Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024 tulikuwa tumeenda mahakamani Kisutu, mimi na meya mstaafu wa manispaa ya Ubungo na meya mstaafu wa manispaa ya Kinondoni Boniface Jacob, kwenye kesi ya mitandao na uchochezi ambayo ilikuwa inatukabili pale. Tulipofika ile kesi iliahirishwa baada ya upande wa jamhuri kushindwa kusoma PH na ikaelekezwa tarehe 4 ya mwezi wa 7. Kwa wakati tunatoka mahakamani, mimi binafsi nikakamatwa na maafisa wa polisi kutoka Moshi, walitumwa kuja kunikamata kwa sababu kuna kesi nyingine ambazo zilikuwa zinanikabili mkoani Kilimanjaro. Jambo la kwanza, sikuona sababu yoyote ya msingi ya kutuma askari wengi kiasi kile kuja kunikamata Dar es Salaam. Ningeweza kupewa tu notice na nikafika kwenye ofisi ya RCO Kilimanjaro, nikaenda kutoa maelezo ambayo kwa nayahitaji. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya polisi kutengeneza pressure, kutengeneza tension na kufanya jambo hili lionekane kuwa ni jambo la ajabu, kwa sababu mazingira yaliyokuja kunikamata yalizua taharuki, ni kama wamekuja kukamata jambazi. Sasa hakukuwa na sababu yoyote. Mimi wangeweza kunipa tu notice na nikafika, nikaweza kwenda kujieleza. Kwa hiyo sidhani kama njia iliyotumika katika ukamataji ilikuwa ni sahihi, haikuwa sahihi. Lakini kuhusiana na kesi ambazo nilisomewa Moshi, nilisomewa kesi tatu ambazo polisi wanakamilisha upelelezi ili sasa wazipeleke mahakamani, na tuko tayari kuweza kujitetea mahakamani na tutashinda. Kesi ya kwanza polisi wanatuhumu kuhusiana na kijana mmoja ambaye anaitwa Bwana Lucas Paul Tarimo ambaye alimchoma kisu Bibi Beatrice Minja na kumuua. Bwana Lucas alimchoma Beatrice visu 25 mnamo tarehe 12 ya mwezi Disemba mwaka jana. Sasa tuhuma pale ni kwamba huyu Bwana Lucas eti nilimuhusisha na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu. Tuhuma za pili ni kuhusu mtoto mmoja anaitwa Jonathan, mtoto wa Bibi Janet Shayo, ambaye alichapwa viboko kule shule ya msingi Uhuru akafariki dunia. Na wazazi wake walilalamika kwamba mtoto wetu huyu aliadhibiwa shuleni na ana majeraha mgongoni, majeraha ya fimbo, lakini alifariki dunia. Ripoti ya uchunguzi wa awali ilionyesha kwamba alifariki na saratani, alikuwa na saratani ya damu. Sasa kuwa na saratani ya damu na mama mzazi hajawahi kuwa na historia ya mtoto wake kuugua saratani wala kuugua maradhi ambayo yanaashiria kwamba ana saratani, ilimpa changamoto kuweza kukubaliana na ile hali halisi ya kwamba mtoto amefariki kwa saratani ya damu. Kwa hiyo akaomba haki itendeke. Na sisi kama wanaharakati wa kutetea haki za watu tukataka serikali isaidie kuchukua hatua. Kwanza mtoto afanyiwe postmortem ili ijulikane kama kweli amefariki kwa saratani ya damu. Lakini pili, walimu wale waliohusika, waliotajwa kwenye kumwadhibu mtoto, huyo mwalimu aweze kuchukuliwa hatua za kisheria wakati upelelezi ukiwa unaendelea. Na tulifanya hivyo kwa nia njema kabisa, na ndicho ambacho kilifanyika. Yule mtoto alifanyiwa postmortem na yule mwalimu aliyehusika kumwadhibu alikamatwa. Lakini inaonekana kwamba kwa kutoa hiyo taarifa ya huyo mtoto na kifo chake nilizua taharuki, nilitoa taarifa ya uongo, jambo ambalo mimi naamini haikuwa sawa na sio sahihi, kwa sababu msingi wa hoja yangu ilikuwa ni kutetea haki ya huyu mtoto Jonathan, haki yake ya kuishi.
Niseme asante kwa ufafanuzi wa hizi mbili za mwanzo tuhuma, lakini kuna tuhuma nyingine ya tatu nataka nifahamu, hii ya kuwasemea walimu. Ni nini ulichowasemea walimu hadi kutuhumiwa nacho?
Tuhuma zenyewe zinahusu walimu waliosahihisha mitihani ya kidato cha 4 mwaka jana. Mitihani ya kidato cha 4 kama ilivyo utaratibu inasahihishwa kwa vituo. Sasa walimu waliosahihisha mitihani katika kituo cha Korogwe TTC, waliokuwa wanasahihisha mitihani pale, hawakuwa wamelipwa stahiki zao. Kwa hiyo waliondoka wakiwa wanadai malipo yao. Wakawa wanaendelea kukumbusha NECTA wawalipe, lakini NECTA hawakuwalipa malipo yao kwa wakati. Sasa wakaniomba kwamba jamani, tupazie sauti ili tupate haki zetu. Ni haki zao, wamefanya kazi, wanatakiwa kulipwa. Kwa na mimi nikaomba NECTA, tafadhali walipeni hao walimu, maana wamemaliza kazi yao.
Inawezekanaje walimu wasahihishe mitihani mwezi Oktoba mpaka Januari mwaka huu hawajalipwa fedha zao? Sasa hiyo eti limeonekana ni kosa. Yaani nature hilo kosa ni kwamba nilitoa taarifa bila kibali. Ya kwamba nilitakiwa kuomba kibali kuwasemea walimu ambao walikuwa wamenyimwa fedha zao baada ya kufanya kazi kubwa ya kusahihisha mitihani ya watoto wetu. Unapomchukua mwalimu, mwalimu ni binadamu. Unapomchukua mwalimu aende akasahihishe mitihani bila kumlipa haki zake, maana yake hata maamuzi atakayoyafanya wakati wa usahihishaji pengine yanaweza kuwa na changamoto. Mwalimu ambaye anategemea fedha ile ya malipo ya mitihani atatue changamoto zake binafsi. Anatakiwa kulipa kodi ya nyumba, pengine ana watoto wanasoma shule, anatakiwa kuwalipia na mahitaji mengine kadha wa kadha. Wewe hujamlipa, unampeleka kwenye kituo cha usahihishaji wa mitihani, akili yake haiwezi kuwa sawa. Huyu mwalimu anakuwa na stress. Mwalimu akiwa kwenye kusahihisha mitihani anawaza familia yake inaishije. Kama hajalipa kodi ya nyumba, anawaza kwamba huenda familia yangu wanafukuzwa kwenye nyumba. Hizo stress zinaweza zikamfanya hata kwenye kusahihisha akashindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo kusema huyu mwalimu alipwe haiwezi kuwa kosa, yani haiwezi kuwa jinai kwa kutaka huyu mwalimu apewe haki zake. Wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbona tuye kusikia kwamba wamekaa kikao cha mwezi mzima alafu wakaondoka kwenye kikao na hawajalipwa? Kwa nini iwe kwa walimu? Kwa nini? Yani mwisho wa siku ni kama tunadharau baadhi ya taaluma ambazo zinatengeneza msingi wa kesho yetu kwa ajili yetu na watoto wetu na taifa letu. Hatujawahi kusikia maafisa wakubwa katika serikali wakifanyiwa hivyo. Kwa nini walimu sasa? Mwalimu umemchukua mwalimu wa watu kutoka Mwanza, umempeleka Tanga, ameenda kusahihisha mitihani, amemaliza kusahihisha, hujamlipa stahiki zake. Mwalimu ameomba kwa muda tangu mwezi Oktoba, Novemba hujamlipa, Disemba hujamlipa, Januari ameomba asaidiwe kupaziwa sauti, amepaziwa sauti. Wewe unamkamata aliyempazia sauti kwamba amefanya jinai, eti alitoa taarifa bila kuwa na ruhusa. Yaani mimi nilitakiwa niombe ruhusa NECTA ya kuambia kwamba na waripoti kwa sababu hamjawalipa walimu. This is not fair. It's very unfair. Na kama kuna sheria zinazosema hivyo, tutaenda kuzichallenge mahakamani. Haiwezekani. Walimu nao ni binadamu, hebu tuwe na utu. Kwa sababu hoja ya hayo mashtaka inasema kwamba walimu wako kwenye kiapo. Eti walimu wanapoenda kusahihisha mitihani wanakuwa kwenye kiapo. Kwa kile kiapo kinawazuia kutoa taarifa zozote zinazohusiana na hilo zoezi la usahihishaji wa mitihani. Sasa mimi niliwaambia polisi kwamba kiapo hakipaswi kuhusu maslahi ya walimu. Kiapo kinapaswa kuhusu zoezi la kusahihisha mitihani. Mwalimu anapoenda kusahihisha mtihani anakuwa kwenye kiapo cha kutokutoa siri zozote zinazohusiana na zoezi la kusahihisha mitihani. Lakini hilo kiapo hakiwezi kuextend kwenye maslahi yake. Yaani huwezi ukabana maslahi ya mtu kwa miezi miwili mitatu alafu ukajitetea kwamba yuko kwenye kiapo. It is very unfair. Tuko tayari kwenda mahakamani na tuko tayari kuchallenge kama ipo sheria inayozuia walimu kutoa taarifa zozote zinazohusiana na mambo yao binafsi kwa kile kinachoitwa kiapo, tuta challenge hiyo kiapo. Na ili lengo letu ni kusaidia walimu wa nchi hii ili wasinyanyasike kwa kivuli cha kiapo.
Labda Malisa, kwa ufafanuzi uliotoa na maelezo yako ya kina kuhusiana na tuhuma hizo tatu, unashauri nini au nini wito wako sasa kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla?
Kuziba midomo watetea haki ni kitu kibaya sana katika taifa, na pengine kisipochukuliwa hatua mapema itafika mahali watu watatendewa vitendo visivyo vya haki na watu wengine watashindwa kuwasaidia au kuwatetea. Ukiona mtu anatetea haki na akawa kwenye changamoto kama hizi ambazo tunakabiliana nazo kwa sasa, taifa ni lazima lisimame kuwatetea. Lazima tuweze kuwasemea wale wanaotusemea sisi. Lazima tuweze kuwatetea wale wanaotutetea sisi, kwa sababu bila kufanya hivyo tutakosa watetezi kwenye jamii. Itafika mahali uonevu utaonekana ni jambo la kawaida na ni utamaduni wa kawaida katika nchi. Lakini jambo la mwisho, inasikitisha sana kuona kwamba kesi zote tatu zinahusu Wizara ya Elimu ama waziri wa elimu. Tuhuma ya kwanza inahusu waziri mwenyewe binafsi, lakini tuhuma ya pili na tuhuma ya tatu zinahusu idara ambazo ziko chini ya wizara yake.
Kwa nini kesi zote hizi ziwe zinahusu mtu mmoja ama taasisi ambazo ziko chini ya mtu mmoja? Jambo la mwisho, nchi hii imepitia vipindi vingi vigumu kwa miaka 7 iliyopita. Watanzania wengi wameumizwa sana na bado wanatibu majeraha yao mpaka sasa. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, Rais Samia, moja ya ahadi zake kwa Watanzania ni kuponya majeraha ambayo yalitokana na tawala uliopita. Watu wengi walibambikiziwa kesi, watu wengi walisimama kutetea haki, lakini wakaishia kwenye mikono ya polisi na wakaishia magerezani. Mheshimiwa Rais akatafuta maridhiano na kutengeneza 4 R's, na Mheshimiwa Rais akaziishi zile 4 R's, na aliziishi kwa kuondoa baadhi ya kesi mahakamani. Tuliona amefuta kesi nyingi tu, wanasiasa wakafutiwa kesi, wanaharakati, watu walikuwa wanadai haki za watu wakafutiwa kesi, na tukaona angalau haki za binadamu zimeanza kuheshimiwa katika taifa hili. Lakini sasa ni kama tunamhujumu Mheshimiwa Rais. Haiwezekani mtu anayesimama kutetea haki ya mtu aitwe mhalifu katika taifa ambalo rais anahubiri maridhiano. Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakupenda na tunakuheshimu. Lakini tafadhali, timu yako kuna watu wanakuhujumu, ama kwa maslahi yao binafsi, ama bado hawajakuelewa vizuri. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Rais, tafuta timu ya watu wanaokuelewa na ambao wako tayari kuishi falsafa zako.